Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Kama ndio umeingia nyumbani, karibu. Umekosa introduction, lakini sio mbaya, maana umetukuta wakati wa mada ya kwanza. Tuko na Watanzania wa kawaida ambao hawakupangwa, naelekea sehemu tofauti za kazi, na tunaanza mada ya kwanza. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, polisi wachunguzwe utendaji wao wa kazi mara kwa mara?
Je, polisi wachunguzwe utendaji wao wa kazi mara kwa mara? Na bibi, inatokana na matukio mengi ambapo jamii imekuwa ikilalamika juu ya utendaji wa polisi. Wizara ya Mambo ya Ndani wamesimamisha polisi kadhaa kama ulivyojua, wengine kwa utovu wa nidhamu, wengine kwa makosa kabisa na kuvuliwa polisi, wengine wamehamishwa vituo. Kwa hiyo tukasema hebu jaribu kuongea na Watanzania, kujaribu kudadavua na kuangalia mitazamo yao juu ya utendaji wa polisi. Ukoje? Je, mtu polisi achukuliwe awe mtu wa aina gani? Unaonaje polisi na utendaji wao?
Kuna sehemu wanatumia nguvu kupita kiasi, ambapo hizo sehemu hazihitaji utumie nguvu kubwa.
Yeah.
Hii ni kutokana na laana ya Watanzania kuwa na tamaa ya kutaka kupata kuanzia serikali huko serikalini, viongozi wakubwa.
Wapo wengine ni waadilifu na wengine ni wabaya, mpaka kuwabambikia raia kesi kama akikosa rushwa kwa yule raia.
Kwa mfano labda kuna baadhi labda wanasiasa wanaweza wakawachochea wananchi katika labda kufanya maandamano na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa kama wananchi wanatoka moja kwa moja wanataka kuvamia kituo cha polisi, sasa kama polisi watachukua hatua, sidhani kama wanaweza kalaumiwa kwa upande huo.
Okay. Dada, wewe unadhani kabla ungeweza kuwa polisi?
Nisingeweza. Kwanza namchukia polisi.
Kwa nini unamchukia?
Polisi yuko kukulinda wewe na mali yako, polisi yuko kuendeleza haki.
Tena usalama wa taifa
Lakini mimi mzaliwa Arusha.
Unamchukiaje mtu kama huyo?
Tuna nyumba za kupanga. Tuna mpangaji alienda huko kuwinda sijui nyama za pori, akaja akaweka ndani kwake. Kuna wakati ya wenzio wamemchongea racket ile, au yule ana nyama za pori wamekuja kusearch.
Subiri, huyo mpangaji askari polisi?
Sio askari, raia.
Endelea.
Alipoambiwa vile, maskari wakaja kusearch. Wakakuta kule ndani kwenye chumba chake kuna mzani na nyama kilo 5. Wakaja kwa mama. Wakamwambia tunataka tusearch. Mama akasema hapana, inabidi tufuate balozi.
Kuwa na barua.
Maana mwenyewe hayupo na search warrant hawana. Wakabidi waende kwa balozi. Yule balozi akasema basi tuvunje.
Samani, ongeza sauti kidogo. Raha iliyoje
Wakasema tuvunje. Waliposema tuvunje, wakavunja kufuli ile, wakaingia ndani kule wakakuta mzani na balozi na nyama kilo 5.
bila barozi. Chumbani kwenu sasa huko.
Chumba cha mpangaji.
Chumba cha mpangaji.
Okay.
Wakamwambia mama basi ili twende wote na ukawe shahidi. Walipofika mle kwenye ile gari, walikuwa kwenye wanteni wanapiga kituo cha polisi. Yule mama muuza nyama za pori tumempata huyu hapa na watoto wake.
Hivyo
Na nyinyi mkachukuliwa.
Tunabidi tumsindikize mama, ni usiku saa 2. Tunabidi tumsindikize.
kwa mama kesi ikawa ya kwake sasa.
Kesi ikawa kwake, akasomewa mashtaka, anatakiwa aende magereza. Alienda magereza akakaa siku ya 3, ndo watu wakatafuta wadhamini wale, ndo akatolewa.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuangalie mtaalamu kwenye Zama Ndani afu turudi na kuongea na Watanzania.
Swala la kusema kama polisi wachunguzwe ama la kutokana na vitendo vya ukatili wanaovifanya dhidi ya raia ni kitu kizuri sana. Kuna haja ya kufanya kitu hicho kwa sababu katika miaka hivi karibuni matukio ya polisi kutesa raia yamekuwa ni mengi sana hapa nchini, ambapo wananchi wengi aidha wamejeruhiwa ama wamekufa kutokana na utumiaji wa nguvu unaotumika na vyombo vyetu vya ulinzi ambao hasa ni jeshi la polisi hapa nchini. Kimsingi utaratibu upo na ifahamike kwamba kila chombo ambacho kimeanzishwa hasa hivi vya ulinzi na usalama tunavyozungumzia sasa hivi vimeundwa kwa mujibu wa sheria na vinawekewa utaratibu wa jinsi gani vinapaswa kufanya kazi. Sasa unapomzungumzia polisi katika utendaji wake wa kazi za kila siku, kuna sheria ambazo zinamzungumza. Kwa mfano tuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Sheria hii ni nzuri sana ambayo imeweka taratibu jinsi gani polisi anavyotakiwa kushughulika labda na mtuhumiwa, kwa sababu wao ni wajibu wao kuwakamata hawa watuhumiwa, lakini wanawakamata katika utaratibu upi, na huyo mtu anayekamatwa anakuwa na haki zipi. Kwa mfano tukirudi kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni ya mwaka 77, sheria yetu mama hii, kimsingi inakataza mtu yoyote kupewa adhabu hizi ambazo ni za udhalilishaji na ambazo zinaweza zikamtweza mtu, yaani zile aina ya mateso ambayo Kwa kweli watu wamekuwa wakipewa na polisi. Polisi haruhusiwi kumtesa mtu kiutaratibu na kisheria kabisa, kwa sababu sisi tukiangalia kama tunasimamia mikataba ya kimataifa ambayo inazuia aina zote za tocha au hii mateso dhidi ya watu, hapaswi polisi kumtesa mtu, kwa sababu kwa mfano hivi juzi nilisikia waziri wa mambo ya ndani ya nchi aliwajibisha baadhi ya askari polisi, lakini ni kwa uchache sana, kwa sababu ukiangalia hizi kesi zinavyokuja kwa wingi na hatua zinazochukuliwa havina uwiano.
Tumezama ndani, tumeibuka, sasa mada inaendelea.
Nasikia kwamba waga wakiwa maskari wanaapishwa sijui. Sasa hivyo basi viapo vinakuwa vifanyi kazi. Ndio mimi nahisi hivyo.
Kama hawafanyi nini?
Hawafanyi
Kwa kamata watu.
Kama hawafanyi haki, basi itakuwa hivyo viapo havina maana yoyote.
Kuna baadhi ya askari wengine wanafanya kazi vizuri, lakini kuna baadhi wengine wanakuwa haitendeki.
Mtu anataka kwenda kujiunga jeshi la polisi ili afanye vitu ambavyo sio vizuri kwa jamii. Kwa hiyo sasa hivi wachunguzwe, ikiwezekana hata kila baada ya mwezi, au mtu kama wakati anataka kujiunga na chuo cha polisi achunguzwe kwanza.
Unapoona polisi inamaanisha umeona usalama.
Umeona?
Umeona usalama.
Okay.
Umeona amani.
Okay.
Umeona upendo.
Upendo.
Lakini katika wale waliokuwepo,
Mama, sasa unasema, umesemaje mama?
Zamani. Umeona polisi hiyo tena kama usiku? Ah, ujue noma tayari.
Anafanyaje?
Ishakuwa noma.
Ishakuwa noma.
Si analinda usalama jamani.
Kijana wangu mimi alikuwa anarudi usiku, ni dereva. Akutana na askari usiku.
Akuona usalama, amani na upendo alipomuona polisi.
Ile kumuona askari tu akajua sasa hapa nimekuisha, na kweli kaisha kweli. Alikuwa amenunua chips mkononi, akifika nyumbani yale zile chips akanyang'anywa.
Kanyang'anya polisi?
Polisi anakula huko anaongea naye. Wewe sasa unatoka wapi? Mimi ni dereva natoka mkoa.
Mama.
Leta hizo chips hizo.
Haikufaa kitu na akafunguliwa kesi
ya uzururaji.
Kalala kituoni, asubuhi mapambazuko tunapigiwa simu tunamfuata pale.
Lakini katika wale sio wote.
So.
Kuna baadhi yao wanafahamu wajibu wao ni upi, lakini baadhi yao hawafahamu wajibu wao ni upi.
Unajua hata polisi wadogo tusiwalaumu. Polisi wadogo wanafanya kazi yao vizuri sana, ila kuna tatizo kwamba watu wa juu wanakuwa kama vile wako above the law, yaani kitu akitaka lazima kifanye. Kwa hiyo mtu mdogo anafanya tu. Hao watu wadogo mimi sidhani kama wana mandate ya kufanya kitu chochote.
Polisi wadogo hivi.
Hao polisi wadogo.
Yeah.
Kila kitu kinatoka juu. Na tatizo kubwa liko kwani ni watu wangapi washawahi kusikia kwamba polisi kanyanyaswa na mtu? Sababu tu ni bosi fulani kamtukana barabarani. Si zipo hizo? Na hafanyi chochote. Akinani anapiga simu kwa mkubwa. Kwa hiyo ni tabia hiyo ipo mfumo mzima wa nchi yetu.
Kwa upande mwingine naye polisi mdogo ananyanyaswa na madoni, si ndio?
Yes, wananyanyaswa sana. Kama Dar es Salaam hii wananyanyaswa sana. Na polisi ukikutana naye, mapolisi wa Dar es Salaam ukimtishia tu, hata mimi nikimtishia, wewe vipi unanifanya nini wewe?
Anakamata gari, wewe unajua gari ya nani? Yeah. Unajua mimi nani?
Ukamtukana na kizungu tu anakimbia kabisa. Kwa mfano, kuna watu kama ma RC, ma regional commissioners au watu kama ma RPCs, ma DC.
RPC, yeah.
Polisi mdogo wa wilayani akifanya kitu, hata kama ni haki yake kufanya, alikuwa anatimiza wajibu wake, lakini ikipigwa simu kule inabidi aache. Simple, amesema RPC.
Anaweza akawa amekamata magendo afikishe polisi, yule aliyokamatwa anadili na mkubwa wake, wanamaliza. Kwa hiyo kumbe zile hela azira kunifanya ni bora ningechukua mimi. Umeona? Sasa tatizo hilo naye linampa mawazo mengine sasa. Mwenzangu kama amejenga nyumba mbili na mimi kumbe nafasi ile ningechukua hela ningejenga nyumba.
Na raia wanatoa hela.
Sasa anatafuta njia na yeye ya kuweza kuwajibika na wanavyowajibika wakubwa wao.
Wakikuona wewe lonya lonya wanaenda na wewe.
Lonya lonya.
Lakini wakimuona huyu mtu anajielewa hawasogei. Procedure zote zinafuatwa. Tatizo kubwa ni elimu. Watu wengi wanaogopa polisi wakati ni haki yao. Kama mtu huvunji sheria unamuogopa polisi wa nini?
Kwa maoni yangu nilikuwa nashauri serikali inapoajiri, yani inapoanza kuchukua wale vijana kujiunga na jeshi la polisi, inabidi waanze kuwachunguza wale vijana historia yao za nyuma.
Kama alikuwa mdokozi nyumbani.
Kwa sababu sasa hivi utakuta kijana labda mtaani, labda kibaka mtaani, baadaye unakuja unamkuta askari polisi.
Kweli.
Na kumbe kumweka askari kwenye kituo kimoja kwa muda mrefu anazoeleka sana pale, kwa hiyo mipango yote ya dili ya pale
Anajua. Vituo hivi vya polisi.
Mtu anakaa muda mrefu akishazoeleka sana tu.
Kazi inakuwa ngumu kufanya.
Sasa ukiwa unabadilisha badilisha, wakiwa wanaenda sehemu nyingine, hapa nimekuja sasa hivi Sielewi hapa wenzangu wanaendaendaje. Mtu hawezi kufanya maovu.
Na that's a nice. Tumefika mwisho wa mada ya kwanza kipindi cha Tanzania Route inaendelea, bado tunafurahia kuwa pamoja kama Tanzania. Tunaamini nyinyi nyumbani mnaelimika kupitia hii mada tunayojadili. Wengi wamesema kwamba polisi wanahitaji kuchunguzwa, wengine wanasema polisi wanahitaji ni binadamu wa kawaida wabadilishwe tu vituo, wengine wanasema njia pekee ya kuponya hii ni kubadilisha system nzima, na wengine wanasema dua na maombi na kukesha na kuomba ndio tiba ya kupona mioyo ya polisi.
Ara, na kuarrest, twende. Twende, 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 twende.
Mungu msaidie huyu mtu. Wache tabia hii.
Acha kupiga kelele.
Mungu awe na wewe.
Wewe unafanya mchezo hapa.
Inasaidia, badilika, sora badilika.
Umeona?
Unaona? Au mtu kwa mafupi tukirudi mada pili naanza.